Ongezea mtata mtatuzi, maanake hata pikipiki uki overspeed unapata matatizo, sio unapata ajali, si ndio bwana? Kwa hiyo kila kitu kina pande mbili, nzuri na mbaya. Kwa hivyo binadamu wote wanazo hizo, ni kwa sababu tu sio maarufu kwa nafasi niliyokuwepo mimi. Kwanza pia nilikuwa naomba promoter niombe hadharani hapa, kuna boxer mmoja wa Zanzibar, sijui kama unamfahamu, nafikiri yupo kwenye listi zako, lakini ni boxer ambaye kama atacheza Wazanzibari hawatuamini kama wana mtu kama huyo. Huyo nishashuhudia mapambano yake matatu ana watu nje ya ulingo, yani sio bahati mbaya, ni uwezo ambao anao. Kwa hivyo nafikiri tuongee, tumpe nafasi pia viongozi wapate kumuona na wajivunie kama wana watu ambao wanaweza kufika mbali zaidi. Kwenye swali lako mheshimiwa, kama umenukuu vizuri maneno yangu wakati nazungumza, ni kwamba ningependekeza, sio katika makubaliano, ningependekeza. Kwa hivyo tutakaa mimi management pamoja na promoter, manake tutakachokubaliana tutakileta kwenu, na kwa heshima ya watu waliokuwepo hapa, siamini kama litakuwa hili jambo limeshindikana, kwa sababu nafikiri dhamira ni kubwa ambayo watu wanataka kuifanya kwa niaba ya wananchi kuliko hichi kitu ambacho tunakiongelea hapa. Nafikiri tuko sawa. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promoter, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Asanteni sana. Nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mamangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante.